But also now we have to link.
Kikundi hiki kilianza kwanza kwa mtaji wake, lakini baadaye tunaishukuru halmashauri ya mji wa Mbinga iliweza kutusapoti, ikawa imetupatia fedha. Mara ya kwanza ilitupatia milioni 10. Tulivyomaliza mkopo wa huo wa kwanza, tunashukuru pia hivi sasa imeweza kutupatia mkopo wa milioni 40 kwa ajili ya kuendeleza kiwanda chetu. Kupitia kiwanda hiki tumeweza kupata mafanikio makubwa na hivi sasa tumeweza kumiliki eneo letu la biashara. Kwa hiyo muda si mrefu hiki kiwanda kitahama na tutakuwa kwenye eneo ambalo ni kubwa zaidi.
Mimi naitwa Major General Ibrahim Michael Muhona, ni mkuu wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi. Chuo hiki kilianzishwa mwaka 2012 na kilifunguliwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Wakati huo alikuwa ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Malengo ya chuo ya kuanzishwa kwa chuo ilikuwa ni kuwaleta pamoja maafisa wa serikali pamoja na maafisa wa vyombo vya ulinzi na usalama, lakini na maafisa wakuu kutoka nchi rafiki kwa ajili ya kujifunza masuala ya usalama na strategy. Lakini ndani ya usalama na strategia kuna vitu vingi tunajifunza. Tunajifunza masuala ya kijamii, masuala ya diplomasia, masuala ya kijeshi, lakini vile vile masuala yanayohusu habari, uchumi, viwanda, masuala ya ushirikiano wa kimataifa kwa maana ya tunaangalia haya mahusiano ya kikanda, Afrika na dunia kwa ujumla. Sasa kozi hii tunayoendelea nayo ni kozi ya 10 ambayo ilianza Septemba 2021. Kozi hii kimsingi, kwanza mafunzo yake ni ya ngazi ya kati na ngazi ya juu, yani operational level and strategic level katika lolote tunalolijadili. Kwa hiyo ukizungumza operational level na strategic level inahusisha masuala ya sera, mikakati pamoja na mipango. Lakini sasa sisi hatufikii hapo, inabidi twende na chini kule ambako kuna utekelezaji, kwa sababu sera, mikakati na mipango ni kitu kimoja, lakini product ya hayo ni utekelezaji, ambako kule ndiko tunaenda kuyaona matokeo, na matokeo yanaweza kawa matokeo chanya au matokeo hasi. Tumeshajifunza darasani masuala mbalimbali, tumejadiliana na wahadhiri, tumejadiliana na viongozi mbalimbali, tumejadiliana na wataalamu mbalimbali masuala ya usalama na masuala mazima ambayo nimeeleza hapo awali. Sasa tukisha kuwa tumejadili, kwa maana kwamba tumemaliza term ya kwanza na ya pili, tunatakiwa sasa tutoke twende mikoani. Nini tunakuja kufanya mikoani? Mikoani sasa tunakuja kuona yale tuliyoyajadili darasani, kwa maana ya sera, kwa maana ya mikakati na mipango. Tunataka kuona je, inatekelezwa kama tulivyoona darasani au inatekelezwa vinginevyo. Sasa kama inatekelezwa vinginevyo, maana yake hiyo tayari ni changamoto. Lakini kama inatekelezwa kama vile tulivyojadili na wataalamu, viongozi, pamoja na wahadhiri, maana yake hiyo ni sawa sawa. Ziara hii ya mwaka huu tumehusisha mikoa 8. Kundi moja linatembelea Ruvuma na baadaye litaenda Mtwara, kundi la pili linatembelea Kagera and then Mara, alafu kuna Kilimanjaro, Dodoma na Iringa, Pwani. Malengo makubwa ni kujifunza. Kwa hiyo tunataka kuona sasa tukija huku ambako ndiko utekelezaji upo, tunataka kuona sekta moja hadi nyingine wanatenda vipi kulingana tukioanisha au kulinganisha na namna tulivyojadili darasani. Lakini katika hizi siku 4 ambazo tumetembelea Ruvuma, kwa kweli tumeona kwa kiasi kikubwa wanatekeleza vizuri kama vile tulivyojadili darasani. Kuna maeneo of course yana changamoto, na hizo changamoto ndizo hasa tunazozihitaji, kwa sababu mwisho yote Chuo cha Taifa cha Ulinzi kinatakiwa kitoe vile vile majibu au rather solutions kwenye zile changamoto ambazo zinatukabili.
Richard Wakayinja from the Uganda People's Defense Forces, Uganda. What we have learned in this tour is that we have been able To learn and know what is happening on ground.
That's why I like.
What we have learned in class is different from what we are seeing on ground.
They are very economic.
In that, in class, we are doing theory, and then as we come to the field, we try to link what we have studied in class.